Siku mbili kabla ya wabunge kurejea bungeni kwa hatua ya tatu ya mswada marekebisho ya sheria ya vyama vya kisiasa, kambi ya naibu rais imeapa kutokubali marekebisho yanayohujumu uhuru wa vyama vya kisiasa mwaka wa uchaguzi. Hayo yameibuka kwenye mkutano wa hadhara ya naibu rais William Ruto hii leo katika kaunti ya Trans Nzoia. Mwanahabari Lois Wangui na taarifa hiyo.
Tuondoe njaa. Tumekubaliana watu wa kwanza
Naibu wa Rais William Ruto ameanza safari yake ya kisiasa mwaka wa 2022 kwa kutafuta kura eneo la Magharibi. Safari hiyo ilianza hapa Trans Nzoia.
Bunge na wanasumbua wabunge kwa sababu ya viongozi matapeli. Saa hizi unatengenezewa sheria bunge ati ndio usitapeli viongozi wenzako tena. Hata wanatusumbua tutengeneze sheria ya bure, kwa sababu tapeli ni tapeli. Kuwe na sheria, kusiwe na sheria, tapeli ni nini?
Viongozi walioandamana na naibu wa rais waliapa kuendelea kuupinga mswada wa marekebisho ya sheria ya vyama vya kisiasa wa mwaka 2021.
Even that political parties amendment bill, bado Wakenya watasema no, kwa sababu Wakenya hawataki utapeli.
Ati kutunga miswada ya kusaidia Azimio la uongo. And we are going to throw them out. Wakati huu sisi si wajinga.
Naibu rais hakuchelea kumrushia vijembe mpinzani wake mkuu Raila Odinga.
Na wakapitisha ati bwana Kitendawili ndiye amepita interview, ati huyo sasa ni candidate wao, ati wanatuletea ati tumupigie kura. Nyinyi watu wa kwanza mnawaambia nini? Ati mnawaambiaje?
Naibu wa rais amewarai wakazi wa Trans Nzoia kumpiga jeki kwa kuwachagua wawaniaji wa UDA katika uchaguzi mkuu ujao.
Ati wamesema ati mimi nitashinda kura ya rais, ati lakini wataniibia, ati deep state itaiba, ati system itaiba. Mimi nataka niwaulize nyinyi, mkiniona mimi ni mtu ya kweli kuibiwa kura mimi? Nyinyi mkiniona?
Miongoni mwa nafasi ambazo Wakenya wanapata mwaka huu mpya ni nafasi ya kupigia kura serikali ijayo. Naibu wa Rais William Ruto ni miongoni mwa wale ambao wamejitoza kiwanjani ili kuweza kupata nafasi ya kuongoza taifa. Hii leo ameanza kampeni zake mwaka huu 2022 katika eneo la magharibi mwa Kenya. Lois Wangui, NTV, katika kaunti ya Trans Nzoia.